Hizi ndo sifa za mwanamke ambaye amelelewa pasipo na baba na mama wakiwa pamoja. Aidha kalelewa na mama yake tu, na basically anakuwaga ni mama, au hakulelewa kabisa na baba na mama. Mwanaume, usijaribu kuoa mwanamke ambaye hakulelewa na wazazi wawili wakiwa pamoja. Don't try. Maanake huyo mwanamke hana kitu kinaitwa father figure wala mother figure. Kalelewa na ulimwengu. Yaani huyu kakuzwa na ulimwengu, kwa hiyo amejaa yale ya ulimwengu. Msikilize kwa makini huyu demu, msikilize kwa makini huyu diva, msikilizeni kwa makini. Kama ni mke wako, how would you react bro? Mwanamke kama huyu anakwenda kwenye public kukuvua nguo mwanaume. By the way, Abduli ni mtoto wa mjini, vitu kama hivyo anavipenda, vinamsaidia kumpa mileage ya kuwa kwenye trend. Lakini kwa Abduli is okay, lakini for the real man, sisi tuliokulia bara, mwanamke kama huyu, this is curse. Msikilize kwa makini huyu demu.
Tena hapa ni nyumbani kwako, wewe ni
Day na washikaji kama hivi na sio vingine na waandishi wa habari kama.
na waandishi wa habari. Nilikuwa nataka mle pilau, mnywe soda, mfurahie. Kuna ubaya eti? Yeah, I just wanted you guys to be happy kwa sababu nafikiri pia mimi marafiki zangu wengi ni nyinyi waandishi wa habari. Ndio nahisi tunakuaga muda mwingi nikiwa na jambo mpo kwa ajili hiyo. Sasa kwa nini msisherehekee na mimi pamoja?
Kwani shemeji yetu yuko wapi?
Anaumwa, yupo kwao kwa mamake.
Kuna amani lakini Diva.
Ah, sijui hivi kuna amani? Amani ipo lakini
Kuna amani? Si hivi kuna amani? Unamwambia mwanamke mwenzako hivi kuna amani? Yaani mwandishi wa habari anamwambia shemeji yetu, this was, yani kitu kilikuwa kimeandaliwa. Kwa hiyo hapa ni kama maigizo kwamba kawaita purposefully kuja kuwaelezea ya nyumbani kwake. Eti hivi kuna amani? Mtu anakuambia shemeji yetu yuko wapi? Alafu unamwambia mwanamke mwenzako hivi eti kuna amani? Wakati wewe ndio unakaa hapo.
Ipo.
Haipo.
haipo. Mimi naona
Haipo.
Huyu ndo best friend sasa kweli.
sijui.
Amani haipo.
Ah, yeye anakasirika kwa sababu tulikuwa na plans. We planned to go to Zanzibar,
Yaani plani ya leo ilikuwa tusiwepo hapa Dar es Salaam
Ulikuwa na
tusiwe Dar es Salaam
kwa kweli.
plan kwenda?
Tulipanga kwenda Zanzibar na Abdul, na kwa sababu ni anniversary yao ya ndoa miaka 3, lakini suddenly Diva ananipigia simu, niko ofisini, ananiambia, "Babe, mimi nimeandaa party nyumbani."
for anniversary.
I was like, "Really? Mbona tulitakiwa tuwe Zanzibar? What happened?" Ananiambia, "Oh, Abdul hayupo."
Nacho tunajifunza kuongea ongea Kiingereza kaa diva eti.
Sasa anaumwa, mimi nifanyeje? Anaumwa moyo.
Sasa wewe amekwambia kweli unaamini kwamba anaumwa?
Ameenda hospitali kapimwa, nimeona vipimo na nakuwa na dokta naona
Lakini si alikuahidi na kupeleka yeye mwenyewe.
lakini kaumwa in the middle, mimi nifanyeje jamani?
Anaumwa moyo. Hivi mke wako anaweza kutoa siri za mume wake anavyoumwa? Mke hapo ndipo unapata picha kwamba Diva hakulelewa na baba na mama. That's the biggest mistake she's suffering from.
Serious, someone is sick.
Ameanza kuumwa saa ngapi bwana?
Ameanza kuumwa juzi, akapimwa akakutwa na this virus called H. pylori na ana matatizo ya moyo. The H. pylori virus ina cause sana mambo ya ulcers. Na kweli nilikuwa namuona akinywa dawa na lala pale kwenye makochi. Kwa kama na mambo yake mengine atajijua. Mimi ninachojua mtoto wa watu anaumwa. Saa hizi yuko nyumbani
No father figure, no mother figure. Hayo ndo mademu zenu.
kwao amelala kwa mama yake.
Sasa anaumwaje na kati atakiwa labda auguzwe kwa mkewe? Maana
Hilo ndo swala ambalo mimi nashindwana naye katika maisha. Yaani sikutaka kuongea lakini mimi nashindwana naye katika maisha kwa mambo kama hayo.
Unavyoshindwana na mume wako katika swala fulani, je, ni kuwaita waandishi wa habari au kuwaita walimwengu kuwasimulia? Kwa mwanamke aliyefundwa, sijui ambao ndo neno special katika mahusiano, huwa anatafuta wale elders, anawaeleza jamani, ABCD sielewani na mwenzangu. Huwezi kuita the gang of I don't know, sijui nisemeje, yani waoni tu kuwaeleza, sababu waandishi wa habari ni kama waoni tu, kuwaelezea kwako watakusaidia nini hao unaoelezea? Shida ya kutokulelewa na baba na mama, pick up that one.
Yani mimi ninavyojua mwanaume aliyeoa anatulia kwake.
kabisa
Of course.
Lakini yeye anakaa mara kaenda Magomeni kwao, sijui kwao.
kwa kawaida.
Mwanaume alioa anatulia kwake, very good, umeongea vizuri. Say, kama hatulii kwake, unaenda kumripoti wapi? Si kwa wakubwa ambao wamemzidia, kwa wazee wake, to his clan member. Yani kwa mfano kikwetu sisi, kwa mfano kama naenda kinyume na mke wangu, inabidi aende kwa wazee wangu mimi wa ukoo wangu, awaeleze yule mwanenu mliyenipa nitunze Ana mapungufu ya ABCD, na mimi wazee wananiita ili wanieleze mwanetu tulikufundishaje.
Mara huyo anarudi, yani we vipi bro?
Na Magomeni sio kwao, ni ofisini.
Ni ofisini, lakini ofisi ina kitanda pale.
Wacha.
Wagonjwa wakiumwa wana kitandani pale. Au sio Janelle? Masekretari wanalala kwenye kitanda hicho. Kwa hiyo mimi nikienda
Na yeye analala hapo hapo.
Kwa ugonjwa wa Abdul aliokuwa nao hairuhusiwi kukaa ofisini kujiuguza, anatakiwa kae kwa mke wake.
nakuta watu, yeye mwenyewe anao. Yaani mimi sipendi kumuongelea.
Wewe umejaribu kumwambia aje huko? Umejaribu kumwambia?
Alikuwepo akaenda huko hospitali, ndio nikampigia nikamwambia wewe vipi, unarudi saa ngapi? Oh, nilikuwa nimejilaza hapa Magomeni. Ah, huko ndo kwako au ofisini? Ah, huko kwangu nakuja, lakini hapa ndio usingizi sijui vipi, dawa kali. Ah, okay. Mimi
Yani anamvua mume wake A to Z bro. Oh, this one is, should I say bitch or nitamkosea jamani?
mwenzio sisumbuki naye. Unaumwa huko Magomeni, haya wasalimia au sio? Yaani mimi sina shobo.
Lakini
Sio shobo
Huna shobo na mume wako.
na mume wako, si mume wako yule.
Sina shobo. Yaani mwanaume anataka he is supposed to be a man. Abdul is just a boy. Sio mwanaume, he's not a husband.
He's not a husband.
Sio mwanaume.
Abdul is just a boy. Wakati mnachumbiana hukuona hizo elementi za uboi? Eh? Wakati mnachumbiana hukuona hizo element kwamba this man is not matured enough to be with me. Huyu hajakuwa kuwa na mimi. Kwa sababu kukua sio kwamba ni umri na ndevu na urefu, no. Kukua ni mental, ni akili. So wakati mko pamoja, come on. Hey, yeah. Wanawake ambao hawakulelewa na baba na mama ndio hawa hapa.
Shoga yangu yamekukuta, mmemsikia mtu hapa.
Naingilia familia za watu. Mimi nitakuja kusutwa. Yaani nilikumbuka he's not a
Umesemaje hiyo?
He's not kweli, he's not a husband.
husband.
He's not.
He's not a husband. Na ako kanani ako pembeni kameandaliwa kama nini wanaitaga nini? Kachawa yani, kachawa kadiva, kachawa kake kakuja.
He's not a husband. I'm saying this watu waone.
Mimi nachojua mwanaume ambaye ameoa haruhusiwi kulala nje. Yaani once unaoa hutakiwi kulala nje ya ndoa.
Alafu sio tu kulala nje ya ndoa, skendo kila siku. Embu hilo nalo shoga yangu, usilisahau, lisipite.
Naogopa usinigombanishe na shemeji yangu.
Nalo hilo lisi. Yani come on. Okay, analala nje kila siku. Did you ever report to the elders? Hizi ndo ndoa za watu wanakutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini. Ndio shida ya come on, you know gentlemen, unajua hii kitu. Mnajua.
Lakini
Au ana vitu vyake vingine siku ya leo.
Yani kiukweli No, mimi ndo nilimnanga kwenye simu kwamba we vipi?
Kwa nini aumwe Valentine jamani?
Na mimi nikikunanga ndugu yangu nakunanga. Kwa hiyo akutaka naona distraction. Kwa hiyo yuko kwao huko anaumwa. Na mimi Diva unavyonijua sinyanyui mguu wangu hata nikisikia kalazwa kwenda kumuona.
Baby, don't say
Mungu ananiona, sinyanyui mguu wangu.
Kwa nini?
Huyo ni mke wa mtu anakuambia sinyanyui mguu wangu kwenda kumwangalia. Huyo ni mke umeoa, bro. Like serious? Huyo ni mke. But
Kwa sababu nishakuwa hapo sana kumhudumia, kumhangaikia, lakini kila siku embarrassment, skendo za wanawake kila kukicha. Kila kukicha hapa hatuchelei kusikia jipya. Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake.
Labda kweli anaumwa lakini hatuwezi kujua.
Kuumwa mimi nimeona vyeti hapa, simu yangu uwepo sio wapi ningekuonyesha.
Au nimpigie simu niweke loudspeaker nimuulize
Mpigie, mwekee loudspeaker
Mpigie.
Nitajie namba.
Ile ile ya Instagram. Na sidhani kama ipo.
07.
Mimi sijaishika
Bro, huyo ni mke. Huyo ni mke umeokota mjini. Msaidiane maisha. She's laying out your whole life to the media. God damn.
Namba yake ya simu.
Hata simu ya mume wako huijui Diva?
Seriously, sija moyo anauma moyo.
Hapa kaposti Insta story. Yeah, pamoyo.
Anaumwa mtoto wa watu nyie.
Kwa hiyo Diva, mara nyingi wewe unafumania fumaniaga vimeseji meseji, maana umesema vituko vya nini drama nyingi.
Skendo zinakuwa kwenye mitandao, wewe uonaji?
Naonaga, lakini si wewe unafumania fumania vimeseji na nini?
Naonaga tu watu kazima baada ya mimi kumnanga. Hivi zile message uliziona?
Lakini namba ya office kwa nini lazima? Kwani hataki wateja? Mimi kwa mfano ndo mteja nampigia na shida zangu.
Ana namba nyingine mpya.
Ana namba mpya.
Wanachatiga anamwambiaga hivi, oh shemeji, nibembelezee Diva, mke wangu muonyeshe, mke wangu nampenda, sijui vitu gani, message hizi hapa hizi.
Chao.
So,
Ya ndani.
Jamani,
Unanigombanisha?
Bro, chati zako unazo chati na mke wako anawapa waandishi wa habari. Ndugu, sisi tunatoka bara. Ndio maana watu wanasemaga bora, ndio maana Wahindi wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu wanajuana. This Tanzanian Indians zinafuatiliaga sana. Kwa nini wanapenda yani mapenzi yao ni wanazunguka kule kule kwao? Kwa sababu ni basically wanajuana. Unakuta poko kama hii ndo mkeo, unafanyaje?
Aka umeanza mwenye, mimi nimeunganisha.
Anasema we Janal, maana hope una siku njema kama rafiki wa mke wangu kwa kuwa umeniblock everywhere.
Mimi nilimblock, huwa na mblockigi.
Ulimblock eh? Kwani sasa unamblock naye?
Mimi sipendi kusumbuliwa eh.
Wakigombana huyu anashindwa kuhold temper.
Na mblock uko rrr, naendelea mambo yangu.
Huyu wifi yako naye huyu anasema sawa Abdul, nitafanya hivyo, hata mimi sifurahishwi na haya mambo, najisikia vibaya.
Kweli
Jamani, jamani.
Hebu tuone.
mimi sipendi wanavyogombana kweli,
Upenda
Waandishi wa habari watoto wa pwani hao, nafurahia umbea. Yaani yeah, man uko kazini lakini African men hatujalelewa. I know, I know.
na namwambiaga mi
eh.
Ila kama mimi nimekosa, nimekosea kiasi cha kuamua yeye kuniblock, nampigia simpate ndo that basi anisamee.
sipendi. Mi nampenda Abdul, nampenda na Diva.
Si vyema wanandoa kuingia kwenye ndoa na vinyongo. I love you all. She Abdurazak yeye.
Mwache shemshemu wangu
Sema anakupenda Diva.
Jamani, shemshem wa
Sema pamoja na kwamba unamzingua Diva, na yeye anakupenda.
sana, anampenda, anampenda
huyu rafiki yake, nyie wote timu Abdul.
Eh?
Abdul, anampenda Diva. I'm telling you, anampenda.
Abdul rafiki yangu sana.
Kashamfanyia hapa ile surprise hajasema.
Nakumbuka siku moja mimi alinipigia akaniambia naomba mbembeleze dada yako.
Sasa
Walikupigia?
Eh, siku moja akanipigia mbembeleze bana.
sema shoga yangu ndo ana temper.
Basi jamani, get well soon babe. We love you.
Mwambie samani kwanza, sikiza.
Mwambie kwenye kamera.
Naomba muombe msamaha kwa matusi aliyomtukana juzi. Ndio amemfanya Abduli amezima simu anauma moyo.
Nimemtukana mitusi mizito.
Naomba muombe msamaha hapa.
Anyways, basi on public guys, public announcement everybody. I'm very sorry for everything I say to Abdurazak Salim Mubarak.
Wacha.
I really regret saying all those things.
Sema kwa Kiswahili.
Tunataka kwenye ile sauti ya kwenye Lavidavi ile.
Mwambie naomba nisamee Abduli, nimekutukana matusi mimi kama mke
Ile sauti ya Diva.
Mungu
wako.
Subiri.
Janelle, hizo
na vitu
Ile sauti.
interviews zinaenda public jamani.
sisi watoto kutoka porini huko.
Ndio, mimi sisikii vizuri.
Hii tunataka ile sauti ya kwenye Lavidavi ile ya Diva.
Haya, ile ile omba msamaha mtu apone moyo.
Okay, babe, listen up. I'm sorry. I just heard you're really sick. I'm very sorry I said bad words to you.
You know, yani what is this? Hivi huyu demo anatufundisha nini? Hao wanafundisha wanawake wengine nini yani? Huu ndio Marekani.
Mm-mm.
Nimeongea mambo mabaya.
Bado.
I really regret saying all that because Janelle and the media here wants me to apologize. I public apologize for that. Happy anniversary 3 years, si mchezo. Ingawa umenipelekesha kwenye maskendo ndugu yangu.
Happy Valentine.
Happy Valentine.
Mm-mm. Usiseme hivyo sasa. Ukiomba msamaha unatakiwa uende straight na msamaha, so uwezi kwa sababu umenifanyia hivyo.
Mimi bana, listen up, listen up.
Atamtumia text love baadaye.
Kuja aje sipotaka vitu vingine vinaendelea.
Hata sasa hivyo jamani, msamaha gani?
Diva anajiamini,
Abdul namsamehe.
Diva, mimi ni diva.
Diva ana overconfidence.
Mimi ni diva.
Diva ana overconfidence.
Hey. He has choices.
Sio
He has choices. If he wanna be in, if he wanna be out.
Sema Diva kiroho safi, lakini una miss sometimes eh.
Kama kuwepo, kama hataki kuwepo.
Kwa leo sikumisi. Kiukweli I was very no, I was very busy.
baby. Diva Giselle.
I was very busy. Sikiza nikwambie.
Jambi.
Leo nilikuwa natakiwa kufanya transfer ya hela ya nyumba almost 10 million leo. Umenielewa eh? Mimi ndo I'm paying for all these things. So kwa sababu mimi ndo nimeamua
Kusikiliza kwa makini mke anavyofunguka kwamba you are useless fellow in her relation. Baba, kwamba yeye ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo uko pale kama kafukusi. Uko kama nani? Wewe ni nani? Who are you there man? Ah, kudadeki wallahi.
kukaa hapa. Kwa hiyo nilikuwa busy kutafuta hela, nilikuwa busy kuandalia party. Sikuwa tena time ya kukaa kummiss. Lakini nilivyoona kaposti moyo, nikamwambia unaendeleaje?
Mimi si nani.
Get well soon, I'm praying for you.
Mimi si nani.
Kwa sababu yeye ni mtu mzima, sio mtoto.
Yaani wewe uko naye kwa ili uonekane naye na bwana.
Ndio maana hata kama kaamua ukiamua kuoa unakuwa mtu mzima. Kama wewe sio mtu mzima usioe, endelea na mambo yako. Yeah.
Sasa ulikubalije kuolewa na mtu ambaye sio mtu mzima? We are asking you wakati wa courtship, uchumba. Didn't you realize that this guy is not grown ass man to be with me? Didn't you realize that? Come on, come on, tell us. Acheni kutuchukulia si wajinga. Wewe hukuna father figure, mother figure. Wewe hujalelewa na baba na mama. Na ukakutana na watoto wa mjini na they wanakutreat like
So kama kaamua kuoa, ndio maana Janelle anasema he's not the husband. Wanaume mume kabisa hatakiwi kufanya anavyofanya Gabdu.
Even on public is a scandal. Kama kweli umeoa, hutakiwi kufanya vile. My voice not my
Kuna sehemu ya kuripoti skendo za mume wako, sio kwenye media. Hukulele, hujafundwa mama, hukufundishwa.
Alisema samani whatever ilikuwa, lakini mimi nataka mwanaume ambaye ni mwanaume mume, mtakapokuwa
Unataka mwanaume ambaye ni mwanaume mume. Abduli hakuwa mwanaume mume. Why did you kubali akuoe?
na kitu mna sort out.
Unaweza ukambadilisha kutoka a boy to a husband.
No, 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 he's too old for that. He has a lot of kids. Yeye mwenyewe natakiwa abadilike, yeye mwenyewe
He has a lot of kids. Hukujua kwamba ana kids wengi wakati mnakutana naye? Wewe uliona kwamba unachoma nguo, yani you are out of market, ukamgrab yeye. That's what happened to you. You just grabbed him because the marketing you are, come on, come on Diva, come on Diva. Acha sawa, Abdul ana matatizo yake, lakini hapa lazima nimtetee. Yaani wewe kumchukua Abdul, Abdul was not your type first of all. Mimi najua Abdul hakuwa type yako. Wewe ni mtu wa western western fulani, watu wa marozi rozi nini nini, sijua. Sasa baada ya kutoka kwenye ile level ndo kamgrab tu huyu mpiga ndumba, sijui mpiga nini. Come on.
to accept mambo yake na kuyafanya kazi. Na I'm not the only one saying. Hata wale aliowaoa mwanzo akawa divorce, they've been saying the same thing. Mi napita tu
Sasa if hao waliowaoa they be say the same things, why didn't you go along with him knowing that this guy is this and this kipindi hichi, kwamba kwa sababu ya ma ex wake wamekuambia, why didn't you read those red line? Kwa nini ukuangalia hizo red line kwamba Abdul ana ABCD, this is red line, na ma ex wake wakishaniambia, you just go along. Acha kutuchukulia sisi wajinga wewe.
kule alikoniambia ndo hichi. Kwa hiyo yeye he was supposed to, yeye anatakiwa yeye kubadilika kuwa mume. Umegombana na mkeo, rudi nyumbani, sio unaenda ukimbia huko, kesho tunakusikia mara uko huko mara kule, maskendo, mara secretary umelala naye, umelala na huyu, umelala na yule.
Ah, kweli Diva.
No, yeah, there's a lot of scandal. Sasa kama we ni mume, rudi nyumbani, sort out your things, kwa sababu unashindwa kuwa mume, ndio maana maskendo yanatokea. Ushaelewa eh? Sababu inawezekana saa nyingine hafanyi hivyo vitu, lakini kwa sababu he's
Sio mume harudi nyumbani. Wewe umechukua hatua gani? Umekwenda kwa hizi, unajua mahusiano ya mjini haya ndio shida ya Kimarekani, Marekani mnakutana kutana, alafu nasema babu zetu alikuwa hawana akili kwenye mahusiano. Unajua zamani watu walikuwa wanaonaje? Ni cause naelewana, sio sisi kwa sisi. Cause ikishaelewana, huyu anatoka ukoo huu anakwenda kwenye ukoo huu. Manake mimi nikimmistreat yule mwanamke, anaenda kwa wakubwa, kwa wakuu, wakubwa wa ukoo wangu, anawaeleza wazee, huyu kijana wenu mlimleleaje ili anitunze mimi? Na mimi najua kijana, tulikufundishaje ulale nje ya mji wako?
not home, what do you expect? People end up saying anafanya. Kwa mimi yeye Abdul ana decisions. Akitaka kuendelea aendelee, asipotaka aendelee na mambo yake. Seriously, yani akitaka yes, asipotaka yes, mimi I don't care anymore, kwa sababu kashanivika
Hizo ndo ndoa za mjini, akitaka sawa, asipotaka, lakini ndoa ambayo imefiksiwa traditionally. Achana na dini. Dini ni ushenzi ulio. Dini zimeletwa na wazungu kutuharibia ndoa. Ndugu zangu, kabla wazungu hawajaja kulikuwa mna msamiati unaoitwa talaka au kuachana. Watu hawajui msamiati wa kuachana haukuwepo. This was clan exchange. Ndio maana mwanamke alikuwa analipiwa mahari kubwa, kwa sababu anakwenda kujenga ukoo mwingine. So this bitch anasema akitaka akitaka,
mzigo mzito, unaelewa eh? We shahidi, ameni embarrass on public a lot, so the choice is in his hands.
Yeah.
Afu yeye ni mtu wa dini, afanye anavyotakiwa kufanya kama
amekuembarrass a lot. Where did you report? Kuna pa kuripoti. Mtu wa dini, dini nini wewe? Watu usituletee mambo ya dini hapa. Hakuna gacha dini. This is Western brainwash to control African society. Forget about dini. Tuje kwenye miiko yetu sisi as an Africans. Ndoa tulikuwa tunafanyaje? Tuachane na wazungu na sijui na Waarabu walivyokuja. Kabla wazungu na Waarabu hawajaja, sisi ndoa tulikuwa tunazifanyaje? Tuacheni mambo ya kipumbavu.
mtu wa dini, awe mfano kweli wa kuiga kama mtu wa dini. Kwa hiyo mimi sio nafasi yangu kumwambia, namwombea apone, lakini sio nafasi yangu kumwambia, ni nafasi ya yeye kama anavyosema, kama amebadilika basi iwe amebadilika kweli. Ndio maana mimi vitu nilikuwa sitaki kuviongelea. Janelle hapo ndo katia moto, na mimi unajua ukinitia moto na nalipuka.
Unawaka.
Yaani ukutaka kuviongelea ila shoga yako kakufanya uviongelee. Like serious, kaja kwa kuingia kichwani kwamba let's talk about tuwaite waandishi wa habari tumzungumzie mume wako. Unachukulia sisi hatuna akili au?
Yaani kwamba this bitch ametoka kwao huko kuambia, "Hey, you know what, call these bloggers, alafu tumchambe mumeo." Hii inakuingia clean. Yaani una you got that yani una kibongo kidogo hivyo. Akili yako ni ndogo kiasi kwamba huyu bitch mwenzako anakuja kukuingilia kichwani kwamba mumseme mumeo mbele ya vyombo vya habari. Acha kuchukulia, ah, come on.
Diva huyo.
Mimi serious, mi napenda mwanaume ambaye ni mwanaume mume, uwe responsible kwa familia yako, uwe responsible kwa mkeo, ubalance muda wa marafiki zako, wa ndugu zako na mke wako, lakini at the end of the day ufix matatizo kama mume. Sio kila kitu afix Diva. So who is the man here?
Sasa mbona unamvua mumeo nguo? Kwamba unatuambia kwamba you do everything. Sasa hapo ni kumvua mumeo mwanaume nguo. Wewe mwanamke gani wewe? What kind of bitch is this jamani? Anamvua mumewe nguo. Is this a real woman? Wewe ni mwanamke kweli umefundishwa na mamako namna ya kwenda kuishi na mume? Uja, okay, hata kama ulifundishwa na ulilelewa na bibi yako, did you stay with your bibi akufundisha namna ya kuishi na mume? Hujafundishwa hivyo vitu.
Do you understand what I'm saying? Who is the man here? Diva afiksi nyumba, Diva afiksi mambo kibao, one person dealing with all that. Uwe mwanaume unafanya nini?
Anakuombea dua.
Your bitch has embarrassed you to the maximum, Abdul. Abdul, you are naked now wherever you are going.
Dua. Sijalala 3 days, I'm fixing, I'm supposed to do.
Pastor Chesa amekwambia una roho ya ubaba.
Hadi yule mchungaji ananiambia, "Diva, una roho ya kibaba. Una roho nzuri sana, punguza. Nimeona kwenye maono. Una roho nzuri sana ya
Una roho ya ubaba.
Hao ndo wachungaji wetu wa Kimarekani hao. Punguza, una roho ya kibaba. Eh? These American pastors. Hata mimi ningekuwa mchungaji jamani, sema historia yangu hamuijui tu. Una roho ya kibaba. Kwa hiyo come on, come on. Umeenda kumuelezea mchungaji maisha yako akusaidia. Hapo akwambia una roho ya kibaba. Kwa hiyo punguza. Kwamba you are too angel, yani umekuwa malaika zaidi. Punguza kidogo uwe shetani kidogo. Ndio pastor anachokufundisha manake. Eh? Wewe umekuwa malaika zaidi, kuwa shetani kidogo. That's the meaning of what you want to tell us.
Kuna mchungaji alikwambia hivyo eh?
ubaba." Kaniambia nimeona kwenye maono.
Manake roho ya ubaba wewe ndio unakuwa ndio head of the family.
Ndo head of the family, kwamba akiumwa mtu you have to be there. Akiumwa sijui nani, kila mtu anakuona wewe.
Paying all bills
For paying all bills
you.
Kwa hiyo kila kitu Diva kwenye nyumba yako unafanya mwenyewe.
90% mi nafanya.
Abdul hatoi hata 100.
Anatoa hela ya chakula nini, lakini mimi natoa zaidi.
Kodi ni kubwa sana.
Hamna utaratibu wa kupangiana kwamba
Ah, mimi natoa zaidi. Abdul, you are zero like wewe. Kwa hiyo Abdul ni mwanaume suruali. Kwa hiyo maanake tukimwona Abdul barabarani tunamuona kama mwanaume suruali. He's not real man no more.
mume wangu naomba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Yaani utaratibu upo na saa nyingine anajitahidi, lakini I'm doing a lot.
Lakini gari inajaza mafuta kila mwezi.
90%. No, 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 I am doing a lot. Ananiwekeaga ndio mafuta kwenye gari, lakini I am doing a lot.
Sasa hela zake zingine anapeleka wapi?
As a woman. Muulize wewe,
90%, 90%, demu anasema yeye ndo ana clear bill za nyumbani. Like sasa kama wanafanya 90% kuna nini? Yaani maana yake wewe mwanamke ndo mwanaume na mwanaume ni mwanamke. Kama unafanya 90%, maanake mwanaume anafanya 10%. Mwanaume ana kazi. Why don't you stay by yourself? Kwa nini usikae mwenyewe sasa? Wewe mwanaume wa nini? Tafuta hata dildo ishi nalo. God damn.
hela anapeleka wapi? Ananunua simu, kanunua simu juzi ya milioni 3.5, wakati mimi nahangaika kulipa kodi ya nyumba.
Samsung.
I swear.
Simu ya milioni 3.5. Hapo si mke anakuvua nguo tu bro. Mke anazidi kumvua nguo mwanaume tu. Ai.
Mpaka nikamuuliza, wewe umeenda kununua simu, una simu hapo iPhone 14 Pro Max, umenunua Samsung ya milioni 3.5, tunaishi nyumba ambayo mimi ndo I have to pay, unashindwa kunichangia hata kidogo. Nikikasirika
Mara ya mwisho Diva alituambia kwamba Abduli anatakiwa ajue kwamba amemoa mke na brand. Kwa hiyo Abduli ana akili, ni mtoto wa mjini. You got a lot of money. Wewe una pesa nyingi. You gotta pay for everything. He is there just like dildo to you and come on, come on, come on, come on, Diva. Usitufanye sisi majinga. Ushajiintroduce kwa kwetu sisi kwamba who are you to Abdul? Kwamba you are the brand woman and the wife. What is the first and foremost? The brand.
Should be the first and foremost. Usichukulie si wajinga.
Kweli mimi naonekana vipi? Kwamba everything Diva has to do. Kayo kama hutaki toka kwenye ndoa, niache niwe na watu wengine watakaokuwa wataona machungu yangu. Baby tulia, hasira zimenishika, umeanzisha wewe.
Napandisha hasira.
Kwa sababu gani? No, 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 no. A man needs to be a man.
Tumetoka ku apologize hapa kwa Abdul.
Kwa hiyo baada ya maseke yote ndio maana kamuita mchungaji huyo kuombea au yukoje?
Nimempeleka na yeye mwenyewe aombewe kama ana mapepo eh.
Ah, kwa mchungaji.
Mganga akashindwa kujiganga, kaenda kwa mchungaji.
Diva, maseke ni mengi jamani. Hii familia mbona ina vioja
So picha tunaipata hapa, kumbe wote walienda kwa mchungaji probably kama anavyosema, alafu wakanarrate mambo yao. So we didn't know before, na Abdul labda hajasema somewhere. So this mama anakuja hapa anatuambia yote, na una mke kweli hapo wewe Abdul, lakini ni mtoto wa mjini, najua you love this drama, lakini kwa sisi watu wa bara huko shamba, huyu sio mwanamke ni yani I don't know, sijui nisemeje.
jamani?
Mimi naogopa jamani.
Nimwambia mchungaji, naomba uniombee, muombee mume wangu.
Mm.
Nahisi ana mapepo. Na mchungaji kamuombea.
Ah.
Kila siku naambia ukiomba mtaje jina na untaje na mimi.
Ah.
Nataka Abdul awe mwanaume yani ambaye a husband ambaye tutafika sehemu skendo na stories za
A husband.
A piece of advice hii. Mungu hayuko hivyo mnavyowaza nini. You cannot buy God. Which is like, it's like umempa huyu mchungaji hela sasa awe anawaombea. Hakunaga kitu kuombewa jamani. This is brainwash za magharibi. Kwamba yani it's like me I'm partying alafu kuna mtu ananiombea mambo yangu yaende sawa. Kwa Mungu hakuko hivyo, ila hii ilitengenezwa na hao waliotoka huko waliotuletea dini so that they can control us.
ajabu ziishe. Nimempa nafasi, nimemsamehe sana. Sasa ni wakati wake to prove. Akishindwa bro, acha wanaume wengine wa take over.
Red line, acha wanaume wengine wa take over. So the bitch is in, she's in market still, god damn it.
Take over career.
Yaani unamaanisha kwamba kuna vijana wana
No, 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 kuna watu ambao they are willing to be with me, respect me na kunisaidia vitu.
na wamekuishi pia Valentine
Ndio sifa ya wanawake ambao wako westernized. Yaani bado Diva anajiona yuko sokoni. Diva, are you serious? Yaani unavyojiona ukija, yani kioo kinakudanganya kwamba bado ukiingia kwenye market una soko. Okay. Akina Paula tunawacha wapi? Yaani tunakutaka wewe tunamwacha akina Paula. Acha masiara, tafuta wa kuzeeka naye wewe. Kama unajua uchawi kamloge Abduli mzeeke naye, huna tena market wewe.
Day siku ya leo.
Wananipost kwenye mitandao, sio kama I'm having any relationship with them. Wananipenda, wananijali, lakini sina mahusiano nao. Lakini yeye
So if I post you, which means I want you. Ah, kumbe mnavyojifarijiki. Nikikuposti kwamba kwa Western is very delusional. Western. Ah, ndio maana Western wanasemaga fake it till you make it.
ambaye sasa ndo mwenye mahusiano sasa, mwenye mke, kama he can't be the man, step out.
Kwa ugonjwa alionao Abdul akisikiza hii interview
Basically he can't be a man. So why don't you dump him instead of waiting him to step out? He cannot step out while you are providing him everything. Hata kama ningekuwa mimi mama, mtoto wa mjini yani, nachukulia sasa mimi ndo mtoto wa mjini nimekutana na wewe. You are paying everything. How can I step out? Na wewe hata anayekushobokea mimi natamtafuna wewe. Fanya nini wewe? Namtafunia mbali, god damn.
anazidi kupata pressure.
Mimi mwenyewe naona kwa nini mnaniuliza
Yeah.
Kweli muoneni
Basi
maswali, mimi sitaki
huruma.
tuachane nayo, tuachane
Yes.
mnichonganishe.
nayo.
Abdul hayuko sawa.
Mimi mwenyewe atapata pressure,
Tuachane nayo.
Hayuko sawa.
atapata pressure.
Hivi tuachane nayo. Diva, umesikia mfanyakazi mwenzako akapigwa? Eh?